Wote tunafahamu ukisikia African Sports ni kama ni Yanga au Simba kwa pale Tanga, kwa sababu ni wapinzani wa jadi na Coastal Union ya pale Tanga. Lakini African Sports kwa miaka kadhaa wameshuka ligi kuu, lakini mwaka jana walikuwa nusura wapande katika playoff, wakachemsha na kupanda, lakini sasa hivi wamepata nafasi ya kuongezewa nguvu na wametangaza mdhamini wao mpya katika harakati za kuwania nafasi ya kurejea Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndugu waandishi wa habari, ndugu wa Tanzania wenzangu, ndugu wajumbe wenzangu wa African Sports na uongozi mzima wa K4 Security. Kwa jina naitwa Tibwenzi, ndio katibu mtendaji mkuu wa klabu ya African Sports. Natoa shukrani za dhati na kampuni ya K4 kwa kufikiria na kuweza kukaa nao chini, kukaa nao kwenye meza, kuweza kudhamini klabu ya African Sports kwa msimu huu wa 2021-22.
122.
Tumeweza kuingia mkataba wa mwaka mmoja na tutakuwa nao katika mambo yote, na tunahakikisha sisi na wao tutashirikiana kwa dhati kuhakikisha African Sports msimu wa 2022 tunashiriki ligi kuu. Na hiyo ni uhakika, nadhani mnafahamu nyewe kwa mashahidi waandishi wa habari. Msimu uliopita African Sports tumekuwa tuko juu, lakini tumekosa bahati, tumecheza playoff, tumeweza kutolewa kwa hatua ya penalty, kwa hiyo ilikuwa ni riski. Kwa hiyo tumejipanga mwaka huu, tumeona tumekosea wapi, tumeweza kusajili timu nzuri na tunahakikisha msimu ujao tunacheza ligi kuu.
Naitwa Biko Skanda, ni brand manager, lakini pia niko na general manager wa K4 Security, pia nipo na uongozi wa timu ya African Sports kutoka Tanga maarufu kama wana Kimanumanu. K4 Security kwa kuona wigo mpana kwenye tasnia ya michezo hasa katika mchezo wa mpira na umashughuli wa mkoa wa Tanga, lakini pia umashughuli wa timu ya African Sports ambayo kihistoria imeanzishwa mwaka 1936. Ni timu moja ya timu kongwe kabisa Tanzania, lakini pia ni mabingwa wa kombe la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 1988. Ndio timu pekee ya Tanga ambayo imefanikiwa kuchukua ubingwa huo. Kwa kuona ukubwa wa African Sports na kwa kuona namna ambavyo wanajipambanua kuweza kurudi katika zama zao, kurudi ligi kuu ya Tanzania bara kwa msimu unaofuata, K4 Security tukaona kuna namna tunaweza tukafanya kusaidia harakati hizo na hii timu ikarudi tena katika ligi kuu. Hivyo basi tulikubaliana na tukaingia mkataba wa udhamini na timu hii. Hivyo kuanzia msimu ujao watavaa jezi zenye udhamini wetu. Kwa tumewadhamini katika namna hiyo ili kuweza kuwasaidia kukava baadhi ya vitu na wao kurudi tena katika zama zao. Na tunatamani tuishuhudie ile dabi ya Tanga tena kati ya Coastal Union na wana Kimanumanu African Sports. Hivyo kampuni ya K4S rasmi leo tutatambulisha jezi ambazo zitatumika msimu huu, jezi ya nyumbani. Zitakuwa jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini na third kit. Lakini kwa leo, ndugu waandishi wa habari na Watanzania, tutatambulisha jezi ya nyumbani ya wana Kimanumanu ambayo iko imedhaminiwa na kampuni ya ulinzi ya K4S.